Mfumo ambao Simba alikuwa anautumia yote ni kumzunguka Chama. Alipoenda Yanga alikuta wachezaji wote wanatakiwa wawajibike uwanjani, ndio maana kuna muda alikuwa hapati sana nafasi. Kaenda Singida ndo panga pangua, anafunga magoli kila kukicha pale. Sasa anaenda kwa mkataba wa mwaka mmoja kwa taarifa nilizonazo, na ni kipindi hiki cha usajili wa mwaka mmoja,
Kwa maana ya kwamba Simba wamempa mkataba wa mwaka mmoja.
mwaka mmoja ambaye kuna kipengele cha kubongeza kama watakosa mbadala wake sahihi, kwa sababu mpaka sasa hivi ukiniuliza mimi namba 10 wako bora nani kwenye ligi yetu kwa miaka yote ambayo umeweza kufahamu mpira, mimi nakwambia ni Chama. Hajawahi kutokea kiungo namba 10 bora kama Mwamba Lusaka, kwa sababu vitu anavyovifanya brother ni ngumu sana mchezaji wa kawaida kuvifanya. Sasa AI imekuja juzi, lakini Chama ni AI ambayo ilikuwepo tangu muda wote. Mtu akiniambia oh, ameshakuwa mzee, mbona alipoenda Yanga watu walisema mzee? Chama anaweza kucheza hata miaka 40. Kwa sababu gani? Kwanza anajitambua, hana hizo hekaheka za wachezaji wa vijana. Vijana wakiingia papara nyingi, mara anataka alewe, mara anataka kuhangaika Sinza sijui wapi na wanawake, hawana utulivu. Chama alivyofiwa na mke wake ndani ya muda mfupi sana alioa. Alivyofiwa tu na mke wake, Chama alifiwa na mke wake ndani ya muda mfupi sana akaoa. Kwa nini? Anajua unapokutana na huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, kwanza unapoteza.
Unatumika.
Pili, nuksi, mikosi inakuvaa. Uliza, kuna baadhi ya wachezaji sitaki kuwataja, walikuwa wanapata ajali kila kukicha kwa sababu ya mambo hayo. Ukienda pale Sinza Afrika sana unawakuta wananunua pale, kwa sababu pale kuna madada poa pale, wanaenda pale kufanya biashara. So kinachofanyika kwa Mwamba wa Lusaka, yeye anajitambua kwamba mimi ni Chama, I need to play, I need to show them, bado hajaisha. So kwangu Simba sio kwamba amefanya makosa kumrudisha, ataenda kuwasaidia kipindi hiki ambako anastaka. Okay, niambie. Haya, Chama mfano hajaenda Simba, wana